Leo tarehe 10 Juni, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Meja Jenerali Suleiman Mungia Mzee amezindua mafunzo ya utunzaji bora na uwekaji wa alama za utambuzi kwa mifugo ya Jeshi la Magereza kwa maafisa mifugo wa Jeshi la Magereza Tanzania Bara. Mafunzo hayo yaliyofanyika katika ukumbi wa Meja Jenerali Suleiman Mungia Mzee, mkuu wa jeshi amewaambia washiriki ya kuwa mazao yatokanayo na mifugo ndani ya jeshi yamekuwa hayaleti tija kutokana na wataalamu wa mifugo kutokuwa waaminifu.
Nilipata taarifa moja ambayo ndio inaninyima raha. Waganga wetu nyie, asilimia kubwa sio waaminifu, na nyie ndio mmekuwa sababu ya hizi changamoto ambazo zimeelezwa hapa katika risala ya utangulizi.
Akitolea ufafanuzi kuhusiana na changamoto zilizosomwa kwenye risala, mkuu wa jeshi amesema.
Mmekuja kufundishwa pia kuziondosha hizi changamoto mlizozisema hapa ambazo nyingi mmezisababisha nyinyi wenyewe. Nikizipitia haraka haraka, uhaba wa wataalamu wa mifugo. Tena bora waishe, kwa sababu hata waliopo wanatuzingua tu, sasa tunahitaji wengi wa nini? Sioni tija yenu. Tunazidiwa na wafugaji ambao hawana hata utaalamu. Bora hata nifuge ng'ombe, nikihitaji madaktari niende nani wizarani, kwa wizara ya mifugo, na watu wakaniletea madaktari ya tiba. Kwa hiyo mnajishushia hadhi yenu. Tusipoona tija hamna maana. Mkileta tija ndio tutawathamini, tuna kweli nyinyi mna maana, tunawahitaji. Ubadhirifu wa mifugo na mazao yake. Nani amesababisha? Kitengule, ufinyu wa bajeti. Kisingizio, mbona ng'ombe 1000 hapo unazungumzia ufinyu wa bajeti? Bajeti ipi sasa? Una ng'ombe 1000. Unazungumzia ufinyu wa bajeti. Ya kufanyaje? Tukupe ng'ombe ule, au tukupe na pesa ule. Utunzaji mbovu. Tu unazungumzia. Ukimtunza ng'ombe ovyo, hawezi. Mabadiliko ya tabia nchi. Sasa wewe unategemea hata hiyo nchi ibadilikeje? Una ng'ombe 1000, unawatunzaje? Unawafugaje? Hawana tija. Bora uwe na ng'ombe 10. Una ng'ombe 1000 unapata milioni 1. Una ng'ombe 10 unapata milioni 200. Sasa tabia nchi hapo inakujaje? Punguza mifugo, tuweke mifugo ya kisasa ambayo ina ubora, inatuzalishia zaidi ya hiyo idadi ng'ombe wengi bila tija. Sasa kama una ng'ombe 50 wazee vipofu, tabia nchi, hata nyesha mvua ikinyesha huyo ng'ombe anaonaje nyasi? Uzalishaji mdogo wa mifugo na mazao yake. Sasa ukishakuwa ng'ombe 50 wazee vipofu, unategemea utapata mazao gani? Kwa hizi changamoto, kwa hiyo tunazisababisha sisi. Hana hata changamoto moja ambayo iko beyond our nani uwezo wetu. Hakuna. Upo hapo wewe na koti jeupe, ng'ombe wanakufa vipofu. Matumizi ya teknolojia zilizopitwa na wakati. Kwanza hata sio hata una laptop. Wenye laptop nyosha mkono hapo. Haya, watatu. Wenye simu za kisasa nyosha mikono. Tecno nini, Huawei na nini. Haya, wenye simu za tochi nyosha mkono. Sasa unazungumzia teknolojia ya kisasa. Hata kompyuta hujui kuwasha wala kuzima. Kwa hiyo jamani, tubadilike, twende na uhalisia hali inavyoenda. Unatoa taarifa, mtu na simu zile za dole. Alafu unazungumzia teknolojia ya kisasa ipi? Teknolojia ya kisasa mnayo. Na tunataka teknolojia ya kisasa katika utendaji, unajifunza, unaingia kwenye mitandao, mnafanya mawasiliano, Mnatembelea ranchi, magereza hatuna ranchi hata moja. Sijui tunaita mashamba ya mifugo ni. Why don't we, kwa nini hatuna ranchi ya nani ya mifugo? Arusha pale ukiingia kwenye zizi mpaka unaogopa. Lakini ng'ombe wazuri wanawatunza, wanaita mpaka na majina. Ng'ombe anaitwa jina kuja kukamuliwa, anakamuliwa kwa mkono. Nikatoa pesa wanunue mashine za kukamulia. Mtu anakuomba milioni 10 anaenda kununua mashine ya milioni 2. Niliwapeni maagizo, nataka kila mahali kuwe na mashine za kukamulia. Na kuna wengine nikawatumia pesa. Mkaenda kutafuta mashine hata hazieleweki. Sasa tubadilike, twende nayo teknolojia jamani, na sio kitu kikubwa. Ni ufugaji wa kisasa. Jengo tu kama hili, sehemu ya kukamulia ya nini. Na tumeanzia kiwanda cha maziwa. Tuwe na kiwanda cha maziwa Morogoro, Arusha, sehemu zote, Ubena. Kwa nini tusiwe kwa sehemu zote tuna kitu cha kuboresha yale mazao? Na ni kitu cha bei chini tu, ni small industry scale. Small scale industry. Uhitaji ni kiwanda kubwa? Hapana. Tumekuwa sisi huko vijijini, wazazi wetu wanatengeneza jibini, tunakula samli nini. Walikuwa na kitu gani kikubwa sana? Wasukuma kule wanachekecha maziwa kwa kibuyu. Unatenganisha, unapata jibini, unapata siagi, unapata maziwa yale ya nani. Sasa tumeshindwa na wazee wetu ambao hawataka kusoma. Sisi na madigiri yetu hamna kitu tunafanya. Kwa hiyo changamoto hizi tunasababisha sisi wenyewe.
Mkuu wa jeshi amehitimisha hotuba yake kwa kuambia washiriki ya kuwa anatarajia wataleta matokeo chanya baada ya mafunzo haya.
Ni nyie ndio mnaweza kuboresha mifugo yetu. Ni nyie ndio mnaweza kufanya mifugo yetu iongezeke. Ni nyie ndio ambao mnafanya mifugo yetu ife. Naamini baada ya mafunzo haya taona mabadiliko makubwa zaidi. Na nataka kweli muone mabadiliko. Tumeshafanya mabadiliko kiasi, lakini bado hatujafikia 100%. Na tuna uwezo wa kufikia 100%.
Awali akisoma risala kabla ya kumkaribisha mgeni kuhutubia, mkuu wa kitengo cha kilimo, mifugo na mazingira, kamishna msaidizi wa magereza Rocky Mbena amesema kuwa jeshi limejipanga kuongeza mashamba ya mifugo licha ya changamoto kadhaa zikiwemo za mabadiliko ya tabia nchi, ufinyu wa bajeti na uduni wa teknolojia.
Jeshi linatarajia kuboresha miundombinu ya kufugia, kuboresha posafu za mifugo, kuongeza mashamba ya kuzalishia mitamba ikiwezekana katika kila kanda, kuongeza miundombinu ya kuongeza thamani ya mazao ya mifugo, kutoa mwongozo wa namna bora ya uvunaji mifugo utakaoleta tija, kuimarisha mifumo ya usimamizi, ufuatiliaji, tathmini na utoaji wa taarifa. Pia kuongeza ushirikiano na wadau wa mifugo, taasisi za elimu, taasisi za utafiti, idara za serikali na sekta.
Aidha, katika mafunzo hayo walikuwepo wawezeshaji kutoka idara ya mifugo ambao walitoa mada mbalimbali kama vile usajili wa mifugo kielektroniki, na mtoa mada alikuwa afisa utambuzi wa mifugo Dr. Gibbons Kayuni, ujazaji wa taarifa za mifugo kwenye mifumo, mtoa mada alikuwa afisa wa TEHAMA Wizara ya Mifugo ndugu Joseph Mkwabi, ujazaji wa kitabu cha kumbukumbu za mifugo na uzalishaji wake, mtoa mada alikuwa afisa mifugo kutoka kitengo cha kilimo, mifugo na mazingira, makao makuu ya jeshi la magereza, mkaguzi msaidizi Pius Ongoa.
Tuna picha ambayo nikuhakikishie tu afande kwamba tuna picha ambazo zinaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo utajua hata kama amekata sikio, tutaona picha ile, huyu ng'ombe hiyo sikio alikuwa anafananaje. Mara ya kwanza mfumo uliandaliwa kwamba ng'ombe mzima anapigwa picha, lakini mfumo tuliona kama unajaa. Kwa hiyo tunayo picha ya sehemu hii ambayo pia mtafundishwa jinsi ya wakati unamweka hereni unampiga na ile picha. Kwa hiyo information zake zitakuwa kwenye hereni, lakini pia itakuwa kwenye picha. Kwa hiyo huyu atasomeka kwenye mfumo. Akisomeka kwenye mfumo, hata kama atakuwa ameibiwa au amekatwa au amehamishwa, tutamfahamu.
Taarifa zote za mifugo ambayo tutakaokuwa mnaitengeneza kwamba awe anaiona, kwa maana tutabadilisha sasa ile formality. Maana formality ya sasa hivi ni kwamba tumetengeneza taarifa ya kila wilaya, kwamba hata nyie mkisajili, maanake ionekane kama huko Dodoma taarifa itokee katika ni jiji la Dodoma au wilaya ya Dodoma. Sasa kwa sasa hivi manake cha kwanza nitaongea na mkurugenzi ambaye anahusika, ikiwa ni pamoja na afisa TEHAMA, tupate idadi ya majina ya magereza na sehemu ambayo wilaya zinatoka na mikoa, ili kusudi tuende tukaitengenezee tukaziongeze kwenye mfumo, ili mkiwa mnasajili basi tupate taarifa ya pamoja kwamba magereza zote ambapo mifugo inafugwa na mifugo idadi kiasi gani na imesajili kiasi gani. Kwa hiyo hiyo tena imebidi tuanze kuifanyia kazi. Nadhani kufikia Jumatatu tunaweza kuwa tumepata zile akaunti kwa ajili ya kutengeneza.
Sababu ya kuondolewa shambani, kuna kuuzwa hai, kuna kuchinjwa, kuna kufariki, kuna kupotea, yaani kwa namna yoyote ile ile sababu unaiweka hapo. Sasa kama kuuzwa au kuchinjwa, hapo mbele kuna kibali. Andika ile kumbu namba ya kibali, sijui ile ngapi, sijui ngapi ngapi ngapi. Wewe hata tarehe usiandike, andika tu kumbu namba ya kibali. Ikikupendeza zaidi andika cha tarehe ngapi, kwa ajili ya kufanya nini, follow up.
Kutokana na mafunzo hayo yaliyoenda sambamba na kukabidhiwa alama za utambuzi, baadhi ya washiriki walikuwa na yapi ya kusema.
Naitwa namba B3619 Sergeant Wilfred, natokea gereza Kiabakari, mkoa wa Mara. Mimi ni bwana mifugo. Nashukuru Mungu kwa haya mafunzo tuliyoyapata, tutaweza kupata ufahamu jinsi ya kutunza hii mifugo ya serikali pamoja na kuwawekea alama endapo pale wamepotea au imetokea changamoto, mradi tuweze kujua. Kwa hiyo mafunzo ni muhimu sana kwa sisi wataalamu wa mifugo wa Jeshi la Magereza.
Namba 4408 Koplo Jeni, natokea gereza Njombe. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi tena hii ya kuwepo mahali hapa, na pia napenda kumshukuru Meja Jenerali Suleiman Mzee, Kamishna Jenerali wa Magereza, kwa kutusaidia na kutupa fursa ya kuja kujifunza katika hili zoezi la uendeshaji wa uwekaji wa alama kwa mifugo yetu ya utambuzi. Tunasema asante sana, tunaomba na siku nyingine tena tuje tujifunze changamoto nyingine za kuweza kukuza uchumi wa mifugo yetu katika jeshi letu. Na kitu kingine tunapenda kushukuru sana, tunaamini haya tuliyojifunza leo yataenda kuleta mabadiliko ya tija katika jeshi letu.
Akitoa neno la shukrani baada ya mafunzo, Kaimu Kamishna huduma za urekebu, Kamishna msaidizi mwandamizi wa magereza Mzee Ramadhani Nyamka amesema.
Matarajio yangu makubwa yalikuwa ni kwamba mtajifunza kwa umakini, na nataka muwe wadadisi. Kile ambacho wataalamu wetu wamekuja nacho, basi kila mmoja wenu ahakikishe kwamba amekipata. Na mkuu wa jeshi alipokuja alisisitiza kwamba baada ya mafunzo haya anatarajia kuwepo na mabadiliko makubwa sana katika swala zima la usimamizi wa mifugo yetu, kwamba tutakuwa na taarifa sahihi kwa wakati wote baada ya usajili huu kukamilika, na zile changamoto zote ambazo ziliainishwa kwenye taarifa ya mkuu wa kitengo cha mifugo, kilimo, utunzaji wa mazingira, mkuu wa jeshi alisema ni sisi wenyewe ndio chanzo, kwa hiyo tunaweza kuziondosha hasa kupitia mafunzo tuliyoyapata leo hii. Na kama mtakumbuka, alisema baada ya mafunzo haya yatabadilika kidogo katika ufuatiliaji na usimamizi wa mifugo ya serikali. Sasa mwe tayari mka exercise kile ambacho mmejifunza kiwasaidie katika usimamizi wa mifugo ya serikali, ili mwisho wa siku msije mkajikuta mmeingia kwenye matatizo au kwenye mkwaruzano na mkuu wa jeshi. Haya mafunzo yamegharimu fedha. Hizo fedha amezitoa yeye. Na kwa nini amezitoa? Kwa lengo moja tu la kuboresha swala zima la usajili na usimamizi wa mifugo ya serikali.
Ule usanii uliokuwepo kuanzia sasa sitarajii, hata mimi kama mkuu wa division sitarajii kusikia au kuona mara popote.
Mafunzo haya yaliyoandaliwa na jeshi yatakuwa chachu ya kuleta mabadiliko chanya ya haraka katika sekta ya mifugo, hususan katika nyakati hizi ambazo jeshi la magereza linatakiwa kujitegemea. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.